Kwa nikifika kwa mganga ananiambia kuhusu mambo ya uganga, na mimi kwamba niko na nyota hiyo ya uganga.
Mm.
Umeona? Kwanza mara siku moja akaniambia kwamba tulipotoka akaniambia wakati huo sasa nina nguvu. Nikawa naona afadhali. Kila kitu kilichokuja kunishangaza ikawa hivi, wanapokuja kunisalimia wa nyumbani nikionana nao tu ugonjwa unaanza upya.
Mm.
Sasa nikajiuliza, sasa ni changamoto gani hii?
Kwa maana hiyo kumbe ulikuwa na walikuacha kwa mganga wao wakabaki au kwenda na mtu yeyote yule kwa nyumbani.
Nilienda na baba ndo nilibaki naye. Sasa hao wanaokuja kunisalimia sasa akina kaka akina nani ndio waliokuwa wanapokuja tu tena mpaka wananiuliza, "Oh, wewe si tupigie ukasema umesha una maendeleo mazuri unaelekea kupona.
Mm. Ugonjwa unarudi. Mm.
Mbona sasa tena?" Na mimi nashangaa kwa sababu umekuja wewe hapa.
Mm. Hali
Kameanza kunisukuma sana, maana nilikuwa namaliza nguvu kwenye magoti, naanguka. Yaani ukiwa unatembea unakuwa kama unasukuma hivi kwenye magoti, yani ukisukuma hivi mara tatu nguvu zinakuishia, unaanguka. Sasa nakumbuka kipindi kabisa anakuja mara ya kwanza kunisalimia wa nyumbani, amefika tu hivi kabla sijasalimiana naye, na mimi nilikuwa natoka uani. Nimefika hivi nimemkaribia hivi kakaingia ghafla tena kanitikisa kwenye magoti, nikaanguka hapo hapo, na yeye anashuhudia. Kwa maana akauliza sasa, mbona mlikuwa mnatuambia huyu yuko anaendelea vizuri, kumbe ugonjwa bado uko pale pale. Umeona? Sasa nimetulia hapo, naye akawa tunavuta subira subira, wakati akaniambia sasa na yeye kwamba ni wakati sasa mwafaka tunaenda kuyatoa.
mm.
Kwanza nikajisikia free kabisa kwamba ninaenda kupona sasa.
Naenda kupona.
Wakati huo nikiwa nimevunja vunja hela yangu haieleweki, kwa sababu ni mimi mwenyewe nilikuwa ninapoteza ufahamu, maana kwamba hata kukaa na hela hamna, nilikuwa nakaa nayo baba. Wakati huo sasa, kama nakumbuka kama ilikuwa Jumamosi mida ya saa 5, akasema huu ugonjwa uliingia saa 5. Akasema umepatia kabisa, maana kumbuka hata mimi kipindi kweli inanipata hii hali ya kuanza kuugua ilikuwa saa 5. Akasema huyu amepatia, pengine huyu ndo atakaye nienda kufanya.
Mm. Yaani tibu tatizo langu. Mm.
Lakini sasa ameniambia niandae kuku mweupe
Mm. Huyo alikwambia kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kwenda kuyatoa na kuku mweupe, alafu baadaye tukaenda kwenye eneo ambao nyasi waga hazioti mara nyingi, sio kichukuu, yani waga tu ni sehemu ngumu ngumu hivi ukiona, yani hainaga nyasi,
Mm. Kwa maana tena kumchinja au kichuguu au ni Kisukuma labda pengine anapahitaji.
yani kwenye mabambasi kwa Kisukuma.
Mm.
Tulipoenda kwenye bambasi kubwa kabisa, nikajishangaa anatengeneza kama jiko, maana akaweka yule kuku akamchinja hapo hapo, yule kuku huyo mweupe, baadaye akamchinja, wakananili akaanza kumkatakata, akamweka kwenye sufuria.
Mm. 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 Ni mida gani? Ilikuwa usiku?
Saa 5.
Asubuhi.
Sasa ameweka kwenye sufuria, amejaribu tu kama ametaka kutokota hivi,
Mm.
ninaambiwa kaa. Nilipokaa nikakaa nikanyosha miguu yangu,
Mm.
nikumbuka niliangalia kama kaskazini.
Mm.
Akaniambia sasa nitakuwa nakupa kipande kimoja unakula, baadaye tunapokula tunakipitisha kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu tunakitupa.
Mm. Kwa maana hiyo unang'ata tu mara moja au unakula mnofu nzima?
Unakula kabisa kidogo, yani kidogo.
Mfupa ukibaki. Mm.
Sio mpaka kabisa iishe, yani unakula tu partially kidogo tu.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa nikawa najiuliza, nikiangalia kabisa ni mbichi, sitatapika hapa.
Mm. Mm.
Sema haijaiva, imejaribu jaribu tu kidogo, moto ukazimwa na ikashushwa, alafu bado haijatokota, haijatengenezwa vizuri kama kwenye nikasema sasa hapa, nikawa najilazimisha lazimisha nakula, maana kwamba nakula nyama mbichi.
Haijaiva. Mm. Ndio. Mm.
Sasa jilazimisha lazimisha hivyo, nimekula si mara mbili.
Mm.
Yakatokea ghafla hapo hapo, yani maana kwamba najikuta amenitupa
Mm.
kaumbali kabisa kama huko pa nikaenda kulala chali.
Hapo sasa unajitambua wakati unaruka vile.
Kipindi ananitupa najitambua, ila kipindi nilipoenda kulala sasa sikujielewa vizuri.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa sijui walianza huduma gani hapo. Naona nikaona kama kwenye kule nilipoangalizia kichwa wamechimba huko wakatengeneza alama ya msalaba.
Mm.
Umeona? Sasa nimekuja kujitambua, nikamwambia mganga, vipi tulifanikiwa?
Mm.
Sema tumeshafanikiwa kabisa. Ae, tuondoke sasa.
Anakuaminisha.
Nikachukua shuka langu nikaondoka. Kipindi hicho kumbuka, kipindi hicho naumwa, lakini ukiniona kwa umbali unaweza ukakataa kwamba huyu mtu anaumwa. Nilikuwa nimenenepa hasa.
Mm.
Umeona? Sasa tumerudi. Wakati huo nimemaliza karibia sasa wiki hata mbili hivi. Tumerudi, tumekaa, tukaendelea. Mara baadaye akaanza kunishawishi namna ya kwamba unaona, ukianza kumaliza nguvu huo unavuta hiki wanaita kwa Kisukuma masege.
Mm.
Nikaanza kutumia tena masege, yani unapovuta
Ambayo yakoje kwa mfano?
yani yako kinamna fulani hivi, ni kama ya chuma hivi, lakini yanawekewa tumbaku humo kidogo na dawa sasa.
Mm.
Alafu unapowashwa moto unaanza kuvuta sasa yale.
Oh, kwa maana kama kiko wanatumia kuvutia sigara ndio?
Sasa nikawa nimeanza tena kuvuta hayo.
Mm.
Sasa unapovuta kweli unapata usingizi, unalala.
Mm.
Maana kwamba usumbufu wote uweze ukauona.
Mm.
Nikajizania kwamba nimepona,
Mm.
maana ninapovuta mbona na nanili. Kwa hiyo nikawa mvutaji tu hivyo hivyo, yani ninapotaka kujisikia vibaya ninavuta. Wakati huo usiku au asubuhi ninapoamka ninachukua mkaa wa moto naweka ile dawa ya kufukuza majini, nachoma na naweka na nanili haya udi pamoja na ubani, changanya humo na matumbaku.
Mm. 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 Mm.
Ni kali, lakini hiyo huo moshi ulikuwa ni mkali, ni kuvumilia tu kwa sababu unaumwa.
Mm.
Nimekaa hapo maendeleo nikaona na hapa maendeleo mbona yanataka kukosekana.
Mm. Dalili ya kuona.
Sasa ikabidi sasa nimemuuliza tena mara ya pili, hivi tulifanikiwa?
Mm.
Maana dalili tena nimeshaanza kuziona tena upya.
Hapo shauku yako kubwa ni kwenda shule. Mm. Ndio.
Tulifanikiwa. Kiu yangu ni kwenda shule. Akasemaje? Tulifanikiwa, tukayatoa. Sasa mbona leo nimeona hivi na hivi kama jinsi nilivyokuwa naona tena mwanzo.
Mm.
Sema usijali, hiyo itaisha tu.
Mm.
Na mimi nikaona nivute subira tena hata angalau wiki moja nione. Kwenye wiki moja sasa akawa ananifundisha mambo ya uganga na yeye.
Mm.
Maana ni kipimo nilichokuwa natumia mimi ni kile cha kimbao na vinjiti viwili.
Mm.
Akanifundisha tena namna ya kutumia tena na yale manjiti sasa mengi mengi yale na pamoja na machuma chuma kama wewe unayaona yale.
Kwenye utambuzi pale sasa wa uganga, kwa mfano wewe, ni nini ambacho sasa kilikuwa kinakusaidia sana kuweza kujua tatizo la mtu?
Kilichokuwa kinanisaidia mimi naweza nikasema ni mzimu, kwa sababu wakati unapoanza kufanya
Mm. Mm.
kazi hiyo ukishaandaa tu vizuri yale mazingira maana tulikuwa tunatandika kama mfuko kidogo, baadaye unaandaa sasa.
Mm. Mm.
Unapoandaa kila kitu kilichokuwa kinanisaidia kutambua tatizo la mtu ni kwa mfano ule utambuzi wa vinjiti.
Mm.
Pale unapovishika vile vinjiti unatoa miayo sana.
Wewe kama wewe sasa.
Kwanza kabla hata nanili, alafu sasa ndo naanza kuviuliza vile vinjiti kwamba ni kama hii simu kamba kitu vibao, alafu na vinjiti viwili.
Mm.
Kwa hiyo kama kitu unataka kwamba unauliza kitu kinawezekana, na kiambia vile vinjiti kwamba vitembee vije hapa, unaona vikikubali kwenda hivi, na kwamba hiyo ndio inawezekana.
Mm. Mm.
Lakini kama haiwezekani inakatalia hapo, uwezo kuvisukuma.
Ndio kitu kilichokuwa inanisaidia.
Unatumia nguvu zako zote, haiwezekani.
Haiwezekani. Na kwamba hata kuibandua sasa hapa kama bado tu na wewe utakaa na ule usemi wa mwanzo inakuwa ni shida.
Mm.
Ili ukija kusema kwamba kwa mfano nilikuwa natumia hata kuuliza namna ya kwenda kwenye masomo yangu kwamba ninapotoka likizo kwamba Jumatatu, naanza kuuliza Jumatatu, kakikataa kwenda Jumatatu siendi, maana kwamba kakisema kakikataa nabadilisha Jumanne, kakikubali Jumanne ndipo
Mm. Hiyo ulikuwa unatumia kwa maana kwamba hiyo siku ukienda ndio inakuwa bora zaidi, au ni mbinu gani? Yani ilikuwa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo pengine?
yani hiyo ilikuwa kwa ufahamu wangu ilikuwa inanisaidia kuepuka tu mambo ya ajali na mitego mingine ambayo ingine kuna kuta labda pengine unaweza ukalazimisha ukajikuta kweli umeingia hata kwenye ajali au hasara fulani au kuibiwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natumia kutambua uheri wa siku kwamba ni siku gani ambayo inafaa kwenda.
Mm. Na hiyo ilikuwa ni shuleni tu au hadi ukiwa unaenda kuchunga?
Ilikuwa ni shuleni tu. Unaona
Kwa maana hiyo masomo yako yote uliyaendesha kwa namna ile.
sasa si nimekulia mazingira ya kiuganga uganga, maana kwamba masomo yangu kweli nimeendesha kwa namna ile.
Mm. Okay, tuendelee basi, mganga anakufundisha uganga hapa.
Akawa ananifundisha sasa, ananiambia ukiona hivi na hivi na hivi pale pale.
Mm.
Sasa situmii ufahamu, ananifundisha kama yeye, ukiona hivi na hivi, maana kwamba hii, akawa anani kila kitu ananiambia kana maana yake, kakikaa hivi kana kifanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na mimi natambua tambua kidogo.
Hapo sasa hapo
Mwishowe wakati wakija watu kuaguliwa wananiachia.
Wewe ndio uangalie sasa.
Maana wakati tulijenga kama urafiki fulani, maana kwamba
Kwa hiyo ile sasa ile ambayo alikufundisha wewe ya kutumia njiti kuangalia matatizo ya watu, ile ilikuwa ni knowledge tu au ujuzi ambao alikuwa anakupatia yeye kama yeye, au na penyewe mizimu ilikuwa inahitajika?
yani hakuna kitu cha uganga wa kienyeji kisichohitaji mizimu, na mizimu yenyewe lazima isapoti, kwa sababu kwanza hiyo iliyomsababisha yeye anifundishe ile ni mizimu.
Mm. Mm.
Maana aliposema kwamba wewe mbona umekuwa yani ni mtu ambaye umesumbua sana, umefika hapo umesumbua sana, maana kwamba ni mtu ambaye wa tofauti alivyokuwa ananiambia, maana kwamba ni ile mizimu.
Mm.
Kwa hiyo umepeleka taarifa kabla wakati hata sijafika.
Kwa pengine labda mtu ambaye sasa haijui mizimu, pengine haamini katika mizimu, unaweza kumuelewesha labda kwamba mizimu ni, ukisema mizimu unamaanisha moja mbili tatu.
Tukisema mizimu, yani kwa kawaida huwa tunasema ni mtu anapokuwa amekufa
Mm. Mm.
baadaye, kwa sababu tunasema kwamba mtu akifa mwili ndo unalala chini, lakini nafsi na ile roho inakuwa inatembea.
Mm. Mm. Unakuwa unatembea.
Ndio maana unaweza ukachukua kiashiria kimoja, unaweza ukaota wewe huko umelala hapa Mwakuhenga, lakini ukaota huko kwa Gongwa tena unanunua kitu fulani, maana kwamba ile nafsi yako na roho yako imetembelea mahali kule.
Mm. Mm. Mm.
Ehe. Na wakati mwingine unaweza ukaota unakutana na changamoto.
Mm.
Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akalala akashindwa kuamka, maana kwamba akaamka ameshakufa. Ni kwa sababu gani? Ile nafsi ilipokutana na changamoto ikashindwa kusolve.
Mm.
Kwa hiyo ilipokamatwa ikashindwa kumrudia yeye, akafanyaje? Akafa. Kwa hiyo tunaposema mizimu, maana kwamba ni watu waliokufa zamani, wale zile nafsi zao huwa zinasalia sasa, ni kama kimvuli.
Mm.
Lakini unakuta watu wanavisujudu ni kama vimvuli ambavyo ni kama ni yani iko tu kwenye fomu ya mapepo hivi na wenyewe.
Okay, sawa, tuendelee basi, ukawa unaendelea kujifunza mdogo mdogo uganga.
Wakati mwingine anakuja mtu ana shida fulani, yule mganga ananiachia, wakati bado mimi naona kama sijaelewa.
Mm. Mm.
Anaponiachia amekuta nimeshavisambaza vile vingiti, anaanza kuniuliza msomee sasa.
Mm.
Naanza kumsomea sasa namna jinsi alivyokuwa amenifundisha kwamba unaona sasa wewe una tatizo hili, tukiangalia hapa naona namueleza sasa mimi na mimi mgonjwa tena mgonjwa mwenzie tena namtibu mgonjwa
Mm. Mm. Mm.
Mgonjwa unamtibu mgonjwa. Mm.
Sasa namueleza sasa, unaona kitu hiki, unaona kuna kikao hiki hapa, unaanza kumweleza kama jinsi ulivyokuwa unafundishwa kwamba hii kikao hivi ni vikao, hii kikao hivi, hii ni fisi, hii ni nini, yani unakuwa unajua vyote vile vinjiti, maana vile
Mm. Mm. Na ilikuwa rahisi sana kuvielewa kwako vyote hivi.
ilikuwa rahisi kwa sababu tangia zamani nilikuwa kwenye fomu ile ya nanili,
Mm. Ndio.
maana kwamba labda kumfundisha mtu kabisa ambaye alikuwa hajihusishi na mambo ya dawa ndio inakuwa changamoto, ila kwa mtu ambaye alikuwa anajihusisha ni rahisi sana.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nawasomea, ninapopatia sasa ndo anazidi kunipenda yule mganga wa kienyeji.
Na watu kama unawapatia matatizo yao na wanakubali, ndio bwana, ni namna hii.
Yani wanakubali.
Mm. Baada ya pale ilikuwaje sasa?
Baada ya pale, kitu kilichonitoa pale, maana tuende kwenye solution sasa, kwenye kitu kilichonitoa pale, nimekaa pale kwa subira kubwa
Mm. Mm. Historia. Yeah. Mm.
na nikiamini kabisa kwamba sasa hivi niko mzima.
Mm.
Lakini baadaye kuja kama siku moja, tangia saa nilipoteza ufahamu tangia saa 12 za jioni,
Mm.
nimekuja kujitambua saa 6 za usiku. Na wakati huo najitambua saa 6 za usiku, nikaona watu wananifanyia hiki, mara wanaweka makaa ya moto, wanachoma nini, wanafanyaje, ndone
Hapo ulikuwa umelala au?
hii yani ilikuwa kabisa ninazimia, yani kwanza unazimia hata kupumua upumui, maana kwamba inabaki tu ni subira ya mganga wa kienyeji sasa kuamuru kwamba huyu mtu amekufa au bado.
Mm.
Umeona?
Kwa mantikio kumbe kuna watu wanaweza kazikwa wako hai.
Maana unaweza ukamzika kwa sababu gani?
Mm.
Mtu anaweza wa kuzimia siku 2 bila kupumua, ila kitu ambacho kitakufanya usimzike, maana huwa wanaangalia kwenye nywele, unaweza ukajaribu kuvivuta kama mtu amekufa ni rahisi sana kuchomoka, lakini kama bado tu huyo mtu kuna vita katika ulimwengu wa roho vinafanyika, labda haviwezi vikavutika.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu kingine hapa kwenye moyo, mwili mwingine unaweza ukawa wa baridi, lakini hapa kwenye moyo kunakuwa na joto. Ndicho kitu ambacho huwezi ukamzika.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa mwepesi kweli, mimi ningezikwa, maana nilikuwa nazimia hata ya pasa hata masaa 8 9,
Mm.
lakini wanavuta subira, unakuja kupata ufahamu, naona watu wanalia mpaka na wewe unajumuika nao tu, hujui kwamba ime
Naona lia. Kwa mfano katika hiyo hali ya kuzimia, ilikuwa inatokea tu unaanguka pale pale unazimia au ukiwa umekaa au ilikuwa inatokea ukiwa unafanya ulikuwa unafanya nini ndio itokea hali ya kuzimia?
Asante sana.
Mm.
Hiyo hali na ilinitokea kipindi nikiwa mwa kuzuka sasa, dalili mpya ikaongezeka hapa kwenye koo hapa, kulikuwepo na kitu kinacheza, na kadri spidi nayo vyoongeza ndivyo inavyopoteza ufahamu.
Mm. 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 Mm.
Maana kwamba kinaanzia kucheza kidogo kidogo, na wewe kabisa unaanza kuona mwili wangu sasa hivi hauko vizuri.
Mm.
Sasa pale yaweza hata ukasema kwamba sijui ukemee mpaka usubirie, mpaka umsubirie mganga wa kienyeji akuone.
Mm.
Kama hakuoni utajikuta tu amekuona umeanguka.
Mm.
Kumbe hiyo hali sio kwamba imekuja ghafla, hiyo ilikuwa inakuja, kanaanza kucheza hapa ka kitu, kulikuwa kanacheza ka kitu hapa, yani kanapika kabisa hivi zaidi ya mapigo ya moyo.
Mm. Mm.
Umeona jinsi kanavyoendelea kuongeza spidi, ndo kanapoteza kabisa na ufahamu. Na hako ka kitu kalikuja kwa sababu gani?
Mm.
Kuna wakati aliniambia ninunue vitu ambavyo ni vya mizimu mizimu hivi ya kuna vitu ambavyo wanatumia kwa waganga wa kienyeji kuvaa hivi ngozi ya ng'ombe, alafu sio tuseme manini, ila kwa Kisukuma anaita majirungu na mapingu na kale ka kutembelea kale waganga wa kienyeji kale ka fimbo ka
Mm. Mm. Tuseme tu vifaa vya uganga. Mm.
nilipovivaa